Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wenye kutuambia Ramadhani imekwenda upesi sana, imemalizika upesi sana, yenda kuisa upesi sana, kana kwamba yalikuwa ni yana na yeo. Hilo si kwa sababu ya Ramadhani, ni kwa sababu ya sunnatul kauni, mwendo wa ulimwengu. Hali ya dunia ilikwisha kubainiwa kitambo na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba hizi siku zitakuwa henda mbio kila tukikurubia kiyama, na siku zitakuwa henda mbio. Akatwambia, la taqumu saatu, hakisimami kiyama, hata yakuna sanatu kashahri, mpaka itakuwa mwaka ni kama mwezi. Yani ule mwaka ambao kwamba ni siku 360 itakuwa ni kama siku 30 tu. Na twaona wayakuna shahru kalusbu'i, na itakuwa mwezi ni kama wiki. Wiki tu mwezi umekwisha, wiki tu mwezi umekwisha. Wenye kudai, wenye kuzingia mishahara yao, wenye kulipa, waona mwezi umekwisha, mwezi umekwisha. Wayakuna alusbu' kalyaumi, na wiki itakuwa kama siku tu, siku moja tu, muda utaona wiki imemalizika. Wayakuna alyaumi kalarmati nari, na itakuwa siku ni kama kuwasha moto, yani uti wa kibiriti ule ukiuwasha umeweza kumalizika, na ndio siku. Muda utaona siku wewe umetoka asubuhi, muda kumalizika kuwa ioni, siku imekwisha. Sisi yapasa tuyazingatie maneno kama haya kuwa pia ni miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutubashiria hali hii. Watu wa kisasa waweza kuzungumza mazungumzo mfano hayo kutegemea nidhamu na hiyo teknolojia hii ya mkuli wao na zitu sura zendao hizi henda zikipungua na kwa siku za mbee na tukiangalia siku za nyuma, lakini Mtume alilinena moya kwa moya. Hakuna mukhtabari, hakuna zipimo za kupimia yanga wala siku wala saa. Akatuambia tu hakitosimama kiyama mpaka siku zitakuwa henda mbio. Ni uzuri siku ziende mbio, na hata hii ni Ramadhani kutuendea mbio ni katika uzuri. Uzuri wa wenyewe ni kuangaliwa katika mtihani. Ramadhani imemalizika upesi upesi, je, tutaendelea namna gani? Ramadhani ambayo kwamba ikiingia hutupasa sisi tutaharak, sababu yenda upesi upesi. Na tukaambiwa lau ya'lamu nnas ma fi ramadhana latamannau an yakuna sanatu kulluha ramadhana. Lau watu watayua yaliyomo kwenye Ramadhani watatamani mwaka mzima uwe ni Ramadhani. Naam, kuna watu wao mwaka mzima ni Ramadhani, sababu imezee kuwakoa ile Ramadhani, na wao wamezee kuoa na ile Ramadhani, zimezee kutangamana hali zao katika ibada zao na muamala wao katika mwezi wa Ramadhani. Sababu ya kuweta utangulizi kama hunu wa kwamba siku zenda mbio, pia ni tufahamu katika hunu mwezi wa Ramadhani yula kwamba siku zenda mbio, lakini kwalizuka mambo ambayo tukitaka kuyazungumza Ramadhani mzima itamalizika na hatuyayapa haki yake mazungumzo wenyewe, au zituko zilozuka Ramadhani ni zingi sana, na kila kimoja kina darasa yake.
Katika yalikuwa muhimu pia yafaayo kuzungumzwa na yazungumzwa takriban ulimwengu mzima wa watu wanaofahamu kima cha mambo, mpaka wakawa watayawekea siku ya kuyazungumza. Ni mambo makubwa, ni mambo mazuri, ni mambo ya maana. Moja ni huku kufutahiwa Maka, Fathu Makkah. Kufutahiwa Maka, maana kufutahiwa Maka ni kuingia Maka, kuifungua Maka. Na ina zitangulizi zingi sana, na kama suratu wao zitangulizi ndizo zietazo natija. Ilmu ya mantiki yatuambia idha kanat almuqaddimatu la natijata laha fahiya aqima. Ilmu almantiki yatuambia ikiwa zitangulizi hazitoeta natija, basi zitangulizi zile huwa ni tasa, hazina maana. Na yatupasa tufahamu zitangulizi na natija. Sisi tukiona mwangaza tutayua jua limetoka. Kwa ajili ya mantiki itakwambia jua likitoka mwangaza hupatikana. Basi tukua kiasi na hayo. Kufutahiwa Maka kulikuwa kuna zitangulizi zingi zilizosababisha ifutahiwe Maka. Kwa ufupi, ambao ufupi wenyewe tutakao utampa mtu fikra na darasa ya kulikubali hili la kwanza kwanza, bila zitangulizi huwa hakuna natija. Mtume alitoka sallallahu alaihi wa alihi wasallam na watu wachache kama 1500 au idadi kama hiyo kuya kufanya umra Maka. Akapingwa na Makureishi, wakamwambia hutoingia, rudi. Likawa ni zito jambo lile kwa masahaba na kwake yeye Mtume. Alitoka Mtume, na katika jumla aliyowatukua alimtukua mkewe Ummu Salama, na hakupiga kura kwa sababu wale wake za Mtume walikuwa wote ni sawa sawa, na wote wakiwa ni sawa sawa ni kwamba wote watafaa katika kazi. Makura ya kuwatukua wanawake safarini ni sisi. Mtukue mwanamke pengine haisi chochote, na wewe enda kwa kazi za usekretari huko, wataka uwe ni sekretari. Haya tusiyazungumze, ulama wameyazungumza. Ummu Salama, kina Sayyidina Abubakar, kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Uthman, kina Sayyidina Ali, kina. Waliposikilia Hudaibia wakaziwiwa na Makureshi, wamziwia mtu alozawa kwao. Awazungumza masahaba zake, sisi twendao ni umra, hatukutukua silaha, hatuna zita, hatutaki kupigana, tunataka kufanya umra tu turudi. Wakaiza Makureshi Mtume na watu wake kuingia. Akaona amtoe mjumbe maalumu, na haya ndio madarasa ya kusoma, kwamba watu walikitoa wajumbe maalumu kwa kazi maalumu, watekeleze wadhifa maalumu. Akamteua Sayyidina Umar bin al-Khattab, nenda wewe ukawafahamisha hawa kwamba lilotutoa mpaka kuya huku na kutaka kuya Maka, tuya kufanya umra, hatukuya kwa zita, hatuna silaha, hatuna chochote. Sayyidina Umar yula kwamba kile ni cheo kikubwa, lakini na yeye alikuwa ayua kipimo chake ya cheo kama kile, yeye hasilihi. Na ndio namna itakikanayo. Mtu akiambiwa yambo, akitumwa yambo, akiakilishwa yambo, asione hini ni nafasi, ni cheo hiki, nimeteuliwa mimi, takuwa mjumbe, takuwa. Ukiwa huliwezi liwate. Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, umenituma mimi, lakini mimi si bora, mimi ni Bani Adi, Kabila letu chache halina uzito hiya upia, lakini nakupa maoni ya Rasulullah. Sayyidina Uthman bin Affan, huyu ni katika Bani Umayya, huyu ni katika Bani Umayya. Hakuna tumbo moja la Kikureshi ila na yeye umo ndani, si Bani Abdidari, si Bani Abdishamsi, si Bani Umayya, si Bani Manafi, si Bani, yeye umo ndani. Ni mpesi kusikizwa kuliko mimi. Mimi ingeona Mtume Uthman bin Affan, Mtume kaafiki, hakumwambia kwa nini mimi nimekuteua wewe na alikuwa sisi, lakini Mtume alikikubali mshawara, aliamrishwa shawiri na alikikubali mashauri. Na lau tutasoma hadithi za Mtume za mshawara na ziswa zake za mshawara, basi ni mujalladi mzima. Waweza kutukua risala ya doktora kueleza ushauri wake tu wa Mtume. Akakubali aende Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Akaya Sayyidina Uthman, hakufanywa kitu, sababu ni tumbo, ni mwana kinda kindati. Akapokewa na Makureshi, akamwambia mimi nimekuwa kwenu kuwafahamisha kwamba hatukuwa ni zita, tumekuwa tutaka kufanya umra, tutarudi zetu sisi. Yani jawabu zilikuwa ni za kukatakata kwamba sisi hatumruhusu huyu mtu, labda mwakani huko. Wewe Alkaba ile nenda kwa tufu. Angalia adabu ya masahaba kwa jumla na adabu ya masahaba kwa hususi kwa Sayyidina Uthman. Aliambia mimi nende nikatufu na mtume haya ya kutufu hapa siwezi. Hiyo ndio adabu. Adabun indahu tadhaafatil a'malu bitarki habadha aludabau. Adabu ambayo kwamba huzidi ujira wake kwa kuwata. Ile ni ibada, akifanya atapata thawabu, lakini ikawa yeye kuwata atapata thawabu zaidi kwa ajili ya adabu kumheshimu Mtume, kwamba mimi siwezi kutufu kabla Mtume haya ya kutufu hapa. Rudi basi ukamwambie mara hii ni hawezi kuya, labda mwakani huko. Huku ikatoka habari kwamba Makureshi tayari wamepinga hawa watu kuingia Maka, bali ukatoka na uvumi kwamba Sayyidina Uthman meuawa haswa. Hapa Mtume hakuvumilia, manake ulimwengu mzima wayua kwamba tumi hauawi, tumi hauawi. Na ulimwengu wetu wa sasa tuna alama ya kwamba huyu ni tumi, hupoa kitambaa cheupe au bendera nyeupe, kaonesha kwamba mimi si mtu wa zita. Magari yale ya madawa na hili na hili hufungwa zitambaa zeupe kuonesha ni tumi. Hawauawi, na wakiuawa huo ni makosa makubwa. Mtume likampata sana, kwa nini Sayyidina Uthmani kuuawa? Basi haya sasa tutokeni kufa kupona na sisi tukamtetee, tukampiganie huyu Uthman bin Affan, ikiwa ni kufa tufe. Wakaya watu kumbai Mtume. Maana kumbai, kila mmoja alikiweka mkono wake yule mkono wa Mtume, na kubai ya Rasulullah, mimi nakupa bai'a kwa jambo kadhaa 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 kadhaa. Hiyo ndio bai'a. Wengine huita kutawadhisha, sijui kutawalisha, lakini ni bai'a. Wakaya masahaba wote wale kumbai Mtume. Mmoja alikuwa mnafiki, kawa yeye husita sita chini ya matumbo ya ngamia, hata akikuya kumbai Mtume.
Wakamalizika wote, Mtume kanena na kama mwenyewe Uthman bin Affan alikuwa huko na yeye angalinibae, lakini hunu mkono wangu mimi, hunu ni mkono wake, na mimi nauweka yule mkono wangu, mkono wangu yule mkono wangu uwe ni mkono wa Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu. Kule ameiza kutufu, amepata bai'a kubaiwa na Mtume, ndio ikaitwa bai'atu Ridwan, bai'atu Ridwan. Ghafla ikaya habari la hakuuawa. Kukaendelea mudawalat, kutumizana. Mwisho watu wa Maka wakamtuma Suhail bin Amr, nenda wewe. Huyu Suhail bin Amr alikuwa ni mtu fasaha sana, hodari kunena, ayua huja, na hizo ni darasa. Idha kunta fi hajatin mursilan fa arsil hakiman walan tusiha. Kwa una haja mtume mtu hakimu, hata hutomusia usimusie, nenda wewe, huameze kujua nenda kufanya kitu gani. Akaya Suhail bin Amr. Mtume alipomuona akauliza, ni nani ule? Ni nyani ule? Wamui wao akamwambia huyu ni Suhail bin Amr. Mtume kanena sahula amruna, yani kwa hiyo ni Suhail, Suhaili ni usahali, basi na jambo letu limekuwa sahali. Kana yujibuhu alfa'lu alhasan, Mtume alikipenda fali mzuri, kikiona kitu alikikipigia fali. Mara nyingine mtu alikuwa unaina si zuri, kimbadilishia, na hayo ataka hadithi yake pekee, lakini Mtume alibadilisha maina ya watu walikuwa si mazuri, akawapa maina mazuri. Aliposikia ni Suhail akanena sahula amruna, jambo letu limekuwa sahali. Akaya Suhail akajadiliana na Mtume kwa mengi, wakatoka katika uamuzi kwamba kutaandikwa mkataba. Mkataba wenyewe umekusanya mambo mengi kama tutakavyo kuyasikia. Mkataba wenyewe ulipokubaliana baina ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Suhail, baadhi ya masahaba walikuwa hawakuona ule mkataba ni sawa, na hii yategemea akili za watu. Kuna watu mpaka yeo akili zao hazioni mbee, hata ukawapangia mazuri wao huyaona maovu, sababu wana ufuq dhaiq. Masahaba hapa walikuwa wana udhuru kuona ule mkataba haukuwapa kitu, hatukupata kitu sisi, na ulikuwa ni kama sura ufuatao. Yalipokuwa yale mazungumzo yamekuwa ni sawa, ikawa sasa tuuandike hunu mkataba. Ukaandikwa ule mkataba. Aloandika aliteuliwa Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajhahu. Ikaya kalamu na karatasi, Mtume akamwambia andika, hadha ma ahada alayhi Muhammad bin Abdullah Rasulullah. Kwanza bismillahir rahmanir rahim. Swahili akamwambia hatutaki bismillahir rahmanir rahim sisi, hatuitambui bismillahir rahmanir rahim sisi. Sisi tutaka ile ile bismillah yetu, bismika Allahumma. Wao walikitumia bismika Allahumma. Ilipoteremka wahi na Qur'ani kuna bismillahir rahmanir rahim. Mtume akamwambia Sayyidina Ali, andika bismillahir rahmanir rahim. Swahili akamwambia hapana, hatutaki sisi bismillahir rahmanir rahim, hatuitambui. Mtume Sayyidina Rasulillah akamwambia Sayyidina Ali, futa futa hiyo bismillah. Akafuta. Hadha ma ahada alayhi Muhammadun Rasulullah. Ukisikia Rasulullah, yani hunu ni mkataba wa Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, ili aendelee na hawa Makureshi Kusikilia tu hunu ni mkataba baina ya Muhammad, yani Mtume sallallahu alaihi wa sallama, Mtume Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu. Swahili kamba la la la, futa Rasulullah, hatutambui kwamba we ni mtume. Ingekuwa sisi tukutambua we ni mtume, hatungekuwa na haja kufanya no mkataba. Mkataba wote hunu sisi hatukutambui wewe kama Rasulullah. Mtume kama Sayyidina Ali, futa. Sayyidina Ali kashindwa, kamba Rasulullah, siwezi kufuta mimi. Kamba futa, siwezi ya Rasulullah. Kamba nionesha mimi ni wapi. Mtume kafuta yeye. Na hatuko hapa katika nukta ya mtume kwa alikuwa hasomi handiki. Hayo ni maudhui mbali, yana mazungumzo yake. Nionesha ni iko wapi hii Rasulullah. Na nakwambia na wewe Ali, yani mtume amwambia Sayyidina Ali, na wewe utakuya wakati yatakupata kama haya. Yani na wewe utakuya wakati uombe futa, na itabidi ufute. Sayyidina Umar zimempanda, kwani wewe Suhail kutoa amri hizi na hizi na hizi katika mambo ambayo kwamba tumeweza kuyamaliza, sasa ni kuiandika muda, likiandikwa hili hutaki. Ya Rasulullah, niruhusu hiki kipini cha upanga wangu nimpige meno yake niyavunde yote. Maana alikuwa fasaha huyu mtu, kisa kumvunda meno ataweza kunena tena. Mtume akamwambia muate, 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 muate. Hapa kukazuka mambo mawili, tuweza kuyaweza sisi na kutoyaweza sisi. Maanake kwa mtume hapa aliona mbali, na pia alisaidiwa na miujiza. Akamwambia Sayyidina Umar, usimtoe meno huyu, utakuya wakati ataunufaisha Uislamu. Mtu yeye ametoka kupingana na mtume, mtume amwambia huyu usimtoe meno, maanake ukisha kupigwa kipini cha upanga uvundwe meno yako, umekuwa kibogoya, utanena nini tena? Utakuwa fasaha wapi? Mtume akamwambia muate. Hili la kumwambia muate, na sisi sasa kama watu wa siasa, watu wa busara, wenye kuona mbali, mara nyingi hukubali jambo kwa sababu amezie kuona mbali. Hata hili liwe, lakini tutapiga hajari tatu. Saa nyingine utampa mtu katika bao hajari moya ale, wewe mwenyewe kuzilenga hajari tatu uzile. Mwate huyu. La pili ambalo kwamba hatuliwezi, bila shaka na miujiza hapa ilimsaidia, lakini utaona haya yaweza kuwa ni maoni ya kutambua pamoja na miujiza aliyosaidiwa na Mola. Basi na sisi tuwe namna hiyo. Saa nyingine tuweza kuwa tuko katika mikataba, mtu kwamba mkataba hunu haukuwa, mkataba hunu si sawa, hatutaki, futa. Angalia, yaweza kuwa ni kweli au haudhuru kile kifungu utakacho kifutwe, futa, sababu hakiyaharibu yale maoni au masharuti. Hizi ndizo falsafa, tukitumia lugha ya falsafa. Hii ndio busara, hii ndio kupekua saira. Simtoe meno, itakuwa ya wakati ataunusuru Uislamu. Nina hakika kwa wakati wetu hunu tuzungumzao hakitosikilia kiswa hiko, lakini kitabidi kitolewe kusadikisha lile lile neno la Mtumi alipomwambia Sayyidina Umar, muate huyu, huyu utakuwa wakati au nusuru Uislamu. Uliandikwa mkataba, watu wote wakaona hunu mkataba ni kuonewa sisi, ni kudhulumiwa sisi. Kwanza katika mkataba huna ruhusa ya kuingia Maka mara hii, usiingie Maka, mwakani utakuya sawa. Ya Rasulullah, sisi tumetoka, tuna hamu, tuna furaha tuya kuwaona vijana zetu, tuya kuwaona wake zetu ambao kwamba hawakuwahi kugura kuya Madina, Tuna wajomba zetu, tuna maami zetu, tuna majumba yetu, tuna kila kitu chetu. Sasa imekuwa ni mpaka mwakani. Mambo haya tutayawezapi ya Rasulullah? Kaambia andika, mpaka mwakani. Nimekubali. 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 Haya. Lingine tutaandikiana mkataba, hakuna kupigana zita sisi na wewe, muda wa miaka 10. Sasa kuna wengine walikifikiria kwamba hawa watu watakhalifu, watakwenda kinyume, ikiwa sisi tutaandikiana mkataba wa miaka 10 hakuna ruhusa ya zita, hawa watu hawaaminiki. Ya Allah, ngaiwe mwaka. Tumekambe andika miaka 10 hakuna kupigana sisi na nyinyi. Andika, tuna makabila kwa pamoja na sisi, kuna na makabila kwa pamoja na wewe, tuandike, watakao kuwa na sisi watakuwa na sisi, watakao kuwa na wewe watakuwa na... Mtume kaambia andika. Kulikuwa kuna makabila ya Bani Khuzaa toka majadi na majadi wao wako pamoja na kina Bani Hashim, wakawa pamoja na Mtume. Na katika makabila kuna kabila Bani Bakar, wao toka zamani wako pamoja na pande hili ambalo kwamba si la Mtume, wao wakana sisi tutakuwa na Makureshi. Ilipotoka hunu mkataba, mtu aliyoko Maka akisilimu akia Madina msimpokee, na mtu akiwako Madina amekuya Maka sisi hatutomrudisha. Itawezekana hii haya? Mtume kaambia andika, tumekubali. Ya Rasulullah, hii ni dania, hii ni unyonge hunu sasa. Lakini walikuwa hawaoni alokiyaona Mtume. Aliyoko Maka akisilimu akia Madina arudishwe, asipokewe, na aliyoko Madina kiwa atakuya Maka awatwe. Mtume akakubali. Lakini wenye busara kwa ufupi, utaona Mtume alikubali miaka 10 kusipiganwe, atapata nafasi mzuri ya kutangazia dini yake na kuandika mabarua kuwapekea hawa na hawa na hawa na hawa, atakuwa amemakinika, hakuna tatizo la zita. Wale wengine walikuwa hawafahamu kama yale, wala huo si makosa, busara hutofautiana. Kisa huyu mtu wa Maka huyu akisilimu asiye Madina, ni bora abaki kule kule Maka, atafanya kazi ya dawa, atafanya tablighi, ataketi na watu, taonesha utukufu wa Kiislamu mpaka mwisho, ni bora. Huyu aliyoko huku Madina akitoka kwa Maka, kazi itakuwa ni hiyo, na huyu akiwa atarudishwa, kazi ni hiyo. Yani wako waliofahamu kitu kama kile, wako waliofahamu kitu kama kile, wakaona ni sawa. Kila wakiulizwa, mbona mtume imefanya yao? La, innahu rasulullah, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tusimgilie. Na hapa kuoneshwa adabu, mzee mkubwa, rais akipitisha yambo, isiwe ni upesi tu kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini. Hakuna kwa nini. Unayo haki ya kuya kumuuliza. Na haya yalikuwa yakafahamika. Ikawa sasa mtume atarudi, na katika kurudi umra hakufanya, itabidi wajifungue ihramu zao na watinde. Mtume kaambia sasa tutindeni, tutindeni. Wote jamaa hawataki kutinda. Maana ya kutinda ni kwamba hakuna tena kuingiliwa Maka, tujifungua ihramu sisi. Mtume kadhikika mpaka kaya kwa mkewe Sayyidatuna Ummu Salama, umeona watu wangu? Ummu Salama akamwambia wasamehe watu wangu, hawa watu wametoka, wana hamu, watakwenda Maka, watakwenda hili hili hili, leo ghafla waone hawawezi kwenda. Akamwambia sasa shauri. Ummu Salama akamwambia shauri, toka wewe utinde, ukitinda wewe na wote watatinda. Angalia wanawake wenye busara, wenye maoni. Mtume katoka katinda na watu wote wakatinda.
Hadithi haiyamalizika kwa sababu isiwe ni hadithi kama ngano tu kutolewa yamekwisha. La, ni lazima iwekewe sampuli ya tahlil, sampuli ya tashrih, yani kuipasua, kuifanyia operesheni. Angalia hapa ilikuwa hapa hiki, hapa hiki, hapa hiki. Tutoe zile ambazo kwamba ni za faida katika hizi ziswa zilizopatikana Ramadhani au hata nje ya Ramadhani. Wakatinda wakarudi zao Maka. Hadithi bado yaendelea, insha Allah taala itaendelea kumalizwa pamoja na kutuliwa sherehe yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.